Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Eric Omondi ni msanii kutoka nchini Kenya kutokana na career yake ya kuwa ni mchekeshaji, lakini pia sasa hivi anaendelea kuwa maarufu kwa sababu ya kuwa mzalendo, kufanya vitu mbalimbali vya kizalendo kutoka nchini kwao pale Kenya. And this time amekutana na mama ambaye alikuwa na historia ya kutokuweza kumzika mtoto wake ambaye alifariki mwaka 2019 kutokana na kukosa pesa au kutokana na kushindwa kulipia gharama ambazo zilikuwa zinahitajika hospitalini ili aweze kupewa mwili wa mtoto wake na aendelee na ratiba zingine za mazishi. So Eric Omondi amekutana na huyu mama na akazungumza naye. Mama baada ya kufunguka akaeleza tangu mwaka 2019 mpaka sasa hivi inamgharimu takriban milioni 12 za Kitanzania ambazo zinaweza kumsaidia yeye kumtoa mtoto wake hospitalini na kuendelea na taratibu zingine za mazishi. So mama huyo amesema kwamba kwake ni ngumu au inamuia ugumu sana kufanya hivyo, na ndio maana mpaka leo mtoto wake bado yuko hospitalini. Imagine unafiwa na mtoto wako ambaye unampenda alafu bado unakosa uwezo hata wa kumzika. Can you imagine huyu mama alikuwa anaumia kiasi gani? And Eric Omondi ameendelea kuandika na kusisitiza na kuomba michango kutoka kwa watu mbalimbali kupata mwili wa mtoto wake na kuendelea na ratiba zingine za mazishi. Lakini pia Eric Omondi amezidi kusisitiza na kuomba watu waendelee kumchangia, na mimi pia kwa kupitia mgongo huo wa Eric Omondi naendelea kumwombea mama huyu kwamba kama ikitokea umeguswa, basi una uwezo wa kufuatilia mitandao ya kijamii ya Eric Omondi na kujua namna sahihi ya kuweza kuchangia ili mama huyu aweze kupata mchango na kuweza kumzika mtoto wake. So shout out kwa Eric Omondi, anafanya vizuri sana, anafanya poa sana kwenye career yake, na yote kwa yote anaendelea kusupport na kusaidia watu wenye uhitaji for real. Wako watu wengi sana ambao wana mambo mengi yanaumiza ndani ya mioyo yao, na kama ikitokea na uwezo wa kumsaidia mtu huyo, msaidie tu. Tunaishi mara moja, haijirudii. Kisha kufa umekufa. Kwa hiyo kama upo duniani una uwezo wa kufanya chochote, unaweza kumsupport mtu yoyote kwa kila ulichonacho, basi endelea kumsupport. Sisi tunaitwa PMTV, mimi naitwa Irene Faustin. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii @pmtv_tz, lakini mimi pia napatikana Instagram kwa jina la Irene_Faustin. Thank you.